Mnachokifanya Mzee Kiama mnakifanya hapa leo kwa mama zetu, kwa baba zetu, kwa wazee wetu, ni kwamba tunajifanyia wenyewe. Katika Uislamu kule Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama tadinu tudani, utakachofanya ndicho utakachofanyiwa. Kwa hiyo ni kwamba haya tunayafanya Mzee Mwaimu tunajiwekea wenyewe na tunawawekea pia vizazi vyetu, kwamba Mungu ifike mahali na vizazi vyetu navyo vije vitendewe wema, virejeshewe wema kwa wema tunautenda sisi. Hili mnaloliona kwa macho ya mwanadamu mnaweza mkaliona ni dogo, lakini kwenye macho ya Mungu hili ni jambo kubwa sana. Mungu atawalipa. Mungu awape umri wenye heri. Mungu awape afya. Nyinyi mliorganize hili jambo na wengine wote waliowasaidia kuwachangia kwa namna moja ama nyingine, Mungu awalipe, lakini Mungu awape nguvu, awape moyo ili wa kuangalia wazee hawa, kuangalia mayatima, kuangalia wajane na kuangalia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Mwisho wa siku tutengeneze nchi nzuri yenye ustawi, yenye upendo, yenye umoja, yenye mshikamano na yenye mafanikio kwa maslahi mapana ya taifa. Ndugu zangu, mimi kwa niaba ya Halmashauri ya Jiji la Tanga na Baraza la Madiwani niwashukuru New Age Foundation na niwapongeze sana, na nitoe wito kwa taasisi nyingine zisizo New Age Foundation kwamba wakae wakijua kwamba baba zao wako hapa, mama zao wako hapa na wanahitaji huduma kama vile wanavyojua baba zao na mama zao wanao kule nyumbani, au wakiona baba zao na mama zao wengine wamewazika, basi wajue hawajamaliza ulezi. Kuna ulezi mwingine wa baba zao wengine huu wa Watanzania wenzao wako hapa. Kwa hiyo tuwakumbuke. Na mshukuru mkuu wa mkoa wa Tanga amekuja sana hapa, na mshukuru mkuu wa wilaya ya Tanga amekuja sana hapa, na mshukuru Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu amekuja sana hapa, nampongeza Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge amekuja sana hapa, na viongozi wengine mbalimbali.
Ndugu mgeni rasmi, sababu kubwa ya asasi hii kutua ya leo ya kufika hapa ili kutoa misaada kwa wazee hawa ni kuonyesha kwa dhati moyo wa kuwajali ambao wanauhitaji, jambo ambalo sisi kama asasi tunaamini kuwa ni jambo la heri na baraka kwa Mwenyezi Mungu kwetu. Lakini pia ni kuwafariji wazee wetu hawa ambao katika maisha yao wameweza kuwafanya makubwa kwa kutulea sisi, lakini vile vile kulitumikia taifa hili katika nyanja zao mbalimbali walizokuwa wanazifanya enzi za ujana wao au za utu uzima wao. Vile vile ni matumaini ya asasi hii kwamba jamii ya Tanga na Tanzania nzima kwa ujumla kuweza kuwa na kumbukumbu ama kuwakumbuka kila wakati wazee wa namna hii kwa moyo wa kuwasaidia wengi katika mahitaji yao ya muhimu katika maisha yao ya kila siku. Nini matarajio ya asasi ya New Age Foundation katika halmashauri yetu ya jiji ambayo wewe mstahiki meya ndio kiongozi wao? Mheshimiwa mgeni rasmi, asasi yetu ya New Age Foundation inatarajia kupata ushirikiano wa karibu katika utendaji wa shughuli za maendeleo katika halmashauri ya jiji la Tanga kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na watu wote waliopo katika jiji letu la Tanga na Tanzania kwa ujumla. Aidha, tunaahidi mbele yako na mbele ya hafla hii ya kwamba asasi hii ya New Age Foundation iko tayari kushirikiana kikamilifu katika masuala yote ya maendeleo ndani na nje ya halmashauri yetu, hasa ukitilia maanani uzoefu na ujuzi walionao wanachama wa New Age Foundation.
Naitwa Maria William Mwakanyamale, ni mfawidhi wa makazi ya wazee wasiojiweza Mwanzange, Tanga. Pia ni afisa ustawi wa jamii. Makazi haya ya wazee wasiojiweza hapa Tanga yanawahudumia jumla 18. 13 ni wanaume, watano ni wanawake. Kwa siku ya leo nashukuru sana kwa kupata ujio hao wa shirika linaloitwa New Age Foundation. Hao shirika hili tunalishukuru sana kwa kuwa wamejiorganize wakaamua kuwakumbuka, kuwaletea zawadi mbalimbali. Wamewaletea Pampers kwa sababu tunawahitaji hapa wanaovaa Pampers. Pia wametuletea unga, Wametuletea sabuni za unga, wametuletea pamoja na nguo. Kwa kweli tunawashukuru sana, hata hao waliowasaidia kuwachangia mpaka wakatimiza lengo lao, tunawashukuru sana. Tunaomba sana hata mashirika mengine au mtu binafsi yoyote anayeguswa kuja kusaidia katika makazi haya. Makazi haya yanahudumiwa na serikali kwa 100%, yako chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini pia hata halmashauri pia huwa ina mchango wao, inatusaidia kwa vitu mbalimbali. Mfano kwa sasa hivi halmashauri imetusaidia ukarabati wa majengo, ukarabati wa miundombinu, yani milango ilikuwa imeharibika sana. Halmashauri imetusaidia, imetoa hela, kwa hiyo sasa hivi tunakarabatiwa hiyo milango.